Madaraka haya ya kuwa waziri wa anayesimamia mazingira, moja ya madokezo yangu ya kwanza kabisa kwa viongozi wetu ni kushauri kuhusu hatua hii. Na tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2016, ambayo ilikuwa ni siku ya Muungano, tulipata nakala ya maelekezo ya kiongozi wa nchi kwamba tuchukue hatua ya kufikia kwenye hatua hii. Kwa hiyo zoezi hili lina baraka zote za viongozi wa nchi yetu. Usije kukajitokeza wasiwasi, uoga, mashaka nini. Hili ni tamko la serikali limetolewa na waziri mkuu bungeni na ni lazima litekelezwe na ni lazima lifanikiwe. Hilo pia mlijue la msingi. Sasa mkoa wa Dar es Salaam utatueleza namna ambavyo wamejipanga, na ninyi wote ambao mmekuja hapa ni wadau muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa sana sana sana. Bila ninyi kwenye mitaa, kwenye kata na kwenye maeneo ambayo mnayafanyia kazi, kushirikiana na serikali kuu, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tumefurahi kwamba mkoa wa Dar es Salaam umekusanya watu wote ambao ni muhimu katika kufanikisha zoezi hili, na kwa sababu jiji la Dar es Salaam ndio jiji kubwa la biashara Tanzania na ndio lango na taswira ya Tanzania duniani, tukifanikiwa kwenye mji wa Dar es Salaam basi tutakuwa tumefanikiwa zoezi hili kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tunawategemea sana watendaji, viongozi wa mitaa na kata, maafisa mazingira, maafisa biashara, wanaafya na wengine ambao wamekuja hapa. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo ningependa kuyasema, ambayo ndio yatatuongoza katika kusimamia kanuni na sheria hii tuliyopitisha. La kwanza ni hakuna kupigana virungu. Hatutegemei katika zoezi hili tutaona kina mama wanabebwa juu juu, wazee, vijana, inakuwa vurugu. Hilo ni jambo la msingi kabisa. Maana hiyo tutatumia muda mrefu kuelimishana na kuelezana na kuambizana, na wale ambao sasa watakuwa ni wabishi kabisa, ndipo ambapo sheria kali itatumika na kukamatana. Lakini hatutegemei kabisa, tunategemea watu wasitumie mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1, kwa sababu sheria ndio inaanza kutumika. Lakini hatutegemei kuona wanamgambo wamewashika kina mama na wazee wanawapiga virungu kwa sababu kakutwa na mfuko mmoja au miwili mfukoni. Utakapokutwa na mfuko wa plastiki kuanzia tarehe 1 ni kosa, na utaratibu wa utozaji wa ile faini umeelezwa, na nadhani wanasheria wamewaeleza. Kuna faini za aina mbili. Kuna sheria inaitwa compounding fine, kwamba kuna karatasi unapewa, una sign pale kuhusu fine hiyo, na ikishindikana ndio mnapelekana mahakamani. Kwa hiyo huo ni msingi wa kwanza. Hatutegemei vurugu, hatutegemei watu kupigana virungu, hatutegemei kuporana mali, kwamba nimekukuta unatumia mfuko wa plastiki, kwa hiyo umetozwa faini, alafu umesema mimi sina sasa hivi, basi mtu anachukua soda zako, mayai yako, juisi yako, masufuria yako. Hiyo hatutegemei, kwa sababu sivyo ambavyo sheria inapaswa kufanya kazi. Huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu, tutapita kwenye maduka na magenge kuona kama watu wanatumia mifuko ya plastiki na kama sheria hii inatekelezwa. Lakini hatutegemei kusimamisha watu na kuwasachi mifuko yao na mali zao na mabegi yao kama wana mifuko ya plastiki. Unapouona mtu anautumia ndipo unapopiga faini, anafanya kosa, na sio kumwambia hebu fungua gari tuone humo ndani au fungua nyumba.
Ndio kosa. Anapokutwa ameushika na utumia, ameonekana ni kosa. Lakini hatutegemei pale airport mabegi yote yafunguliwe ya wasafiri au kwenye kituo cha mabasi kutafuta mfuko mmoja au miwili. Kwa wale watakaopewa jukumu hili, huo ni msingi mwingine. Swala la matumizi ya mifuko ya plastiki ni swala la mabadiliko ya tabia vile ambalo lazima tuende nalo.